Matukio makubwa, iwe habari mbaya ama nzuri, ya kusikitisha, kuhuzunisha, yaliyofanyika na watu wa zamani au wa sasa,
Sikia tukio. Duniani kuna matukio.
Ai jamani, inaniuma.
lolote lile, ili mradi likiwa ni tukio, utalipata hapa kwenye Matukio Makubwa. Katika giza nene lisilo na nyota wala mbalamwezi, sanaa ya uandishi ilitelekezwa kwenye jangwa kubwa lisilo na ramani. Kalamu hazikugoma kuandika, ila nafsi za waandishi zikanyauka kwa kukumbwa na baa zito la njaa na hali ya kukosa msaada. Kilio chao ni kama cha samaki majini, hakikusikika kamwe, hata kwa kupaza sauti hakikusikiwa. Waandishi tukajiuliza, tutafanyaje ili tuweze kufikia malengo yetu? Hivi ni kweli tuteketee kwa njaa ili hali tuna vipaji? Mbona sanaa zingine zinathaminiwa na kutambulika? Hii ya kwetu vipi? Mbona ni muhimu sana na kila kinachoonekana hutoka kwetu kwanza. Majibu ya maswali haya hayakupatikana. Siku, miezi, miaka, majibu hayakupatikana. Mitandao ikashika hatamu mwaka 2012. Waandishi wakafanikiwa kuanza kukutana na wasomaji eneo hilo, hata kufikia wengine baadhi yao angalau kuanza kuuza hadithi zao kwa nakala laini. Katika harakati za kuikomboa sanaa, likaja wazo adhimu lililopitishwa na kila mwenye uchungu na kalamu yake, wazo la kuanzisha Umoja wa Waandishi wenye Dira, kwa kifupi likasomeka UWARIDI. Tarehe ya kihistoria ikatajwa. Waandishi tukapata mchecheto wa kuisubiri siku hiyo kwa hamu. Hakukuwa na mfuko wala ruzuku kutoka serikalini, pengine hata msaada wa ukumbi kutoka kwenye taasisi zinazosimamia na kukuza Kiswahili. Ila kwa kuwa tulishaamua kulifanya hili jambo, iwe kwa jasho ama damu, lazima lifanyike. Tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2014, siku ya Jumamosi, mishale ya saa 9 alasiri, UWARIDI ilizaliwa rasmi. Ukawa uzawa wa ndoto ya waandishi wengi wenye dira na mawazo chanya ya kufanya hii sanaa kuwa ajira na kufanikiwa kupitia kalamu zao. Kwa kuwa mtoto ndo kazaliwa, lazima alihitaji kulelewa na kutunzwa. Kwa tabu na misukosuko mingi sana, hatimaye umoja huu ukatambulika rasmi kisheria tarehe 6 ya mwezi wa 5 2016 na kupewa namba ya usajili SA 20555. Uongozi shadidi ukateuliwa ili kutuendesha salama na kutufikisha nchi ya ahadi. Nasi tukaupokea, maana nguvu zao za kukipigania hiki kitu zilionekana tangu awali ambapo hakukuwa na nuru. Miaka ikasonga, japo ni ngumu kufikia malengo, ila tukakaza viatu vyetu kwa safari ngumu ya kutafuta kivuli. Sauti ya mnyonge haikutaka kulalama tena, bali kutumia nguvu na maarifa iliyopewa katika kujikwamua kwenye shida na dhiki. Waliokata tamaa walitafuta njia yao, waliobaki wakabaki.
Cha kushukuru, hakukuwa na uadui katika makundi yote yaliyogawanyika baada ya subira ndefu bila majibu ya kile kilichotarajiwa. Mwaka 2019 mwezi wa 12 likazuka gumzo kubwa mitandaoni. Bango la Je, unamjua? Lilimea kwa kila mwandishi na wasomaji wakataharuki. Ni kitu gani hiki? Wakajiuliza. Lilikuwa ni fumbo lisilocheza rafu kwa hadhira. Utafiti ukadadisi, watafiti wakahamaki, wakambulia patupu, mpaka pale lilipokuja kufumbuka baada ya majibu kutolewa na bango kubwa likawa Mjue Mtunzi. Tarehe zikachana kalenda bila kusubiri. Hatimaye siku kuu nyingine kubwa kwa watunzi ikafika. Tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka 2020, tukio la kwanza la Mjue Mtunzi likafanyika. Afana Lake, ukumbi wa watu takriban 500 ukajaa. Taharuki za mwitikio mkubwa zikatamani kutumwaga machozi, ila tukajizuia. Kwa mara ya kwanza, kila kiongozi au mtu yoyote mwenye wadhifa aliyealikwa alifika mapema kabisa kuwashuhudia hao watunzi ni kina nani. Mwanamke wa kwanza kuwawakilisha wanawake wenzake Tanzania, Lilian Mbaga, alipanda kwenye jukwaa na kunadi kitabu chake. Akaelezea historia ya maisha yake, elimu yake na hivi sasa alipo. Akaulizwa maswali na kujibu. Hakika kwa kiasi chake watu waliweza kukifahamu kitabu cha Hati Nafsi na kumjua mtunzi wa kitabu hicho. Lelo Masi ndo mwandishi wa kwanza kupanda jukwaani na pia ni mwandishi wa kwanza kutoka nje ya UWARIDI. Yeye alikinadi kitabu chake cha Mimi na Raisi. Huku mwisho rais aliyepewa jukumu la kuisimamia na kuilea UWARIDI, Hussein Issa Tuwa, akilitawala vizuri jukwaa na kukinadi kitabu chake ambacho amekitoa chapa mara ya tatu, kitabu cha Mkimbizi. Fadhi Mtanga alipata nafasi adhimu ya kuzindua kitabu chake cha Rafu, huku Joseph Shelua akizindua kitabu chake cha Chotara. Daftari la kudumu likazunguka na kila aliyehudhuria akaandika wasifu wake na kuorodheshwa rasmi kama mwokozi wa fasihi andishi. Hakika tukio hilo lilivutia mno. Kul haqqun wa in kana murra, tukio hilo halitasaulika kwa yeyote aliyepata wasaa wa kuhudhuria. Zulia jekundu likapata adhabu ya kukanyagwa haswa. Wasomaji wakapata nafasi ya kupiga picha na watunzi wao. Hali kadhalika watunzi wakapata nafasi ya kupiga picha na mashabiki zao pamoja na watunzi wenzao. Tukio hilo adhimu la Mjue Mtunzi likapangwa kufanyika mara tatu ama mara nne kwa mwaka, yani kila baada ya miezi mitatu ama minne. Baada ya tarehe 23 wote tukawa na hamu ya kujua tukio lijalo litakuwaje. Ghafla ugonjwa uliokuwa unawatesa mashariki ya mbali ukatua Tanzania. Korona ikazima ndoto hizi kwa muda usiojulikana, mikusanyiko ikakoma, Tanzania ikazizima. Wazo adhimu likaja kwenye fikra za werevu, wapambanaji wasiokubali kushindwa. Sasa tukio la Mjue Mtunzi likahamia kwenye mitandao ya kijamii, hasa mtandao wa Instagram. Kila Ijumaa kukawekwa mada mbalimbali na wachangiaji walijitokeza live kuchangia. Japo si lengo, angalau ikasaidia watu wasije wakaona ni jambo jipya pindi litakaporudi hiyo siku isiyo na jina. Furaha ya kuruhusiwa kwa mikusanyiko ikaenda sambamba na tukio kubwa kufanyika.
Ni kama mzaha, ila machapisho ya jarida la ndege ya Air Tanzania Twiga Flight Magazine ikaipa uzito siku ya Mjue Mtunzi. Hawakuishia hapo, wakagusia shabaha ya tukio hilo pamoja na mikakati yake endelevu. Aidha, Twiga Flight Magazine wameangazia kwa kina maisha rais wa Umoja wa Waandishi wa Riwaya wenye Dira UWARIDI, ndugu Hussein Issa Tuwa, katika harakati zake za kukuza hadhi ya uandishi pamoja na kuamsha ari ya usomaji nchini. Wama katika safu ya Swahili Story, riwaya ya Fadhi Mtanga iitwayo Rafu imetumika kuburudisha na kuelimisha. Kama haitoshi, katika safu ya Music, Movie and Book Reviews, riwaya ya Chotara kutoka kwa Joseph Shelua imechambuliwa kwa mapana yake. Najua hatujafika, ila kuna hatua tumezipiga, yapaswa kuzihesabu na kujivunia nazo hizo. Kwa leo naomba niishie hapa. Panapo majaliwa nitawajuza ni lini tukio hili adhimu la Mjue Mtunzi litarudi. Mungu ibariki UWARIDI. Mungu tubariki watunzi. Ulikuwa nami Hussein Omar Molito nikikuletea makala hii adhimu kabisa. Falyatafadhal, kama bado hujasubscribe chaneli yetu ya Molito Brand, naomba fanya hivyo sasa, na kama tayari ila ulighafilika kubonyeza hiko kikengele, bonyeza, kwani hiyo itakusaidia kupata notification kwa kila kinachopostiwa humu. Nikutakie siku njema. Asante.